Ukurasa wa Instagram wa Rhino King tulitaarifiwa kuhusiana na press conference na sisi tukaitikia wito pia. So neno pia tumelisikia ni all about Akida OG and No More Jokes. Hapa tupo tayari kabisa kupiga story na Rhino mwenyewe tuweze kusikia mambo mengi kumhusu. Ya bana, ni aje?
Kama kawaida.
Bana, upoaji umezingatiwa bro, noma sana.
Alhamdulillah.
Hivi huu muonekano wako huu unaitwaje mzee? Hii style yako ya nywele?
I don't know, mimi basi tu it's the creation, the creation.
Ilikuja tu.
Ilikuja tu.
Hongera sana kwa movement ambayo inaendelea pia, na wafahamisha watu kwa ufupi tu kuhusiana na Akida OG pamoja na No More Jokes inakuwaje?
Akida OG ni top management yangu ambayo inasimamia sasa hivi kazi zangu. No More Jokes ni record label yangu ambayo mimi ndio founder. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepiga step, tumetoka kwenye mavumbi, sasa tunaanza kufanya vitu ambavyo nafikiri ni mainstream shit, eh? Kwa hiyo tunataka tubadilishe kwa ukubwa na kwa hadhi ambayo tunahisi kwamba tuna deserve kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Movement za Rhino kwa sasa inaleta dira gani ya muziki wa Rhino kwa ujumla? Sababu tunaona kwamba umekuwa mtu ambaye sasa hivi umekuwa na movements active sana na vitu kama hizo. Inaleta dira gani kwamba tumuone Rhino anaelekea wapi?
Rhino ni mpambanaji tu ambaye napenda yani hii ni moja kati ya starehe zangu, kupambania muziki wangu ni starehe yangu. Kwa hiyo hizi movement zote ni kwa sababu Rhino nataka kuwa mimi, nataka kuwa somewhere ambayo nahisi na deserve, understand? Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini Watanzania wananielewa, wanajua nini ambacho napambania, wanajua wapi ambapo nataka kuwa. Kwa hiyo naomba Watanzania waweze kunipokea kwa mikono miwili, na video yangu inaitwa Karo sasa hivi iko YouTube ya The Mafik, na nimeiachia tu juzi kati, ni bonge moja la wimbo, ni video yake ni kali. Kwa hiyo naomba waende pale waweze kusubscribe, kushare na kulike, comment. Njoo kwenye Instagram account yangu Rhino King double underscore, niambie nini unafikiria, ni shauri chochote ambacho unahisi kwamba ni sahihi kunishauri ili maisha ya muziki wangu yaweze kwenda mbali, kwa sababu namtegemea sana mwananchi ambaye ananitazama saa hizi ili kuweza kufika muziki wangu mbali.
Bana, tumeona kupitia Akida OG umekabidhiwa jukumu la wewe kusearch vipaji na kusema yes, huyu anatakiwa awe ndani ya hii movement ama awe ndani ya hii familia. Unadhani jukumu analopewa Rhino kwa sasa na muziki wake ulipo, haya mambo yana relate vipi? Unahisi kwamba ni sahihi sasa hivi kwa muda au ni muda sahihi kwa Rhino kusema kwamba yes, kuna kijana huyu au Rhino pia anahitaji zaidi usaidizi katika muziki wake?
Ndio maana tayari nimepata Akida OG kwa kuweza kunisaidia mimi kuweza kufika napotaka, lakini mimi nia yangu ya kuweza kuwasupport vijana sio lazima niwe somebody. Watu wanaosaidia watu sio watu ambao wanafahamika, sio watu ambao wanajipambania wao kufika sehemu fulani. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi ni watu wananipambania kufika sehemu, lakini mimi pia nikiona kijana ana deserve kusaidiwa na mimi nafanya tu, kwa sababu maisha haya huwezi jua kesho yako ni ipi. Unajua zile. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na subira, kuwa na moyo wa upendo. Upendo ndio kitu kikubwa. Nafanya for love kwa sababu vijana wengi mimi nimetoka mtaani, najua ugumu wa mtaa. Ushanielewa? Kwa hiyo unapoona kijana mtaani ana talent afu anasuffer, mimi kwangu roho inaniuma. Natamani angalau nitoe chochote nilicho nacho kuweza kumsupport. Kwa hiyo ndio hiyo tu feeling inayonikuta. Kwa hiyo kama Watanzania wanaacha kunisupport kwa sababu ninasaidia watu, basi niko tayari Mwenyezi Mungu niendelee kubakia kwenye level hii maisha yangu yote, kwa sababu lengo langu ni jema tu, sina lengo baya kwa.
Watu wanavyoona hizi movement wanaogopa bana, wanafikiria what about the Mafik, itakuwaje na nini, au tayari hakuna kitu hakiko sawa. Weka sawa pia watu waweze kuelewa.
Haya ndio matunda ya The Mafik. Mimi ni zao la The Mafik. Kwa hiyo nashukuru Mungu, na sio kwa nia mbaya, ni kwa ukubwa ambao wao wameweza kunipatia, na wala sifanyi hivi kwa sababu ya kuikimbia The Mafik. Nafanya hivi kwa sababu mimi The Mafik imeweza kunipatia nafasi. Kwa hiyo lazima niishi maisha ambayo The Mafik imeweza kunitengenezea.
Sawa, hongera sana kuhusiana na Karo, lakini pia nafahamu kuhusiana na watu wanavyoamini, watu ambao wameanza kwenye muziki fulani hivi wa crew, labda kufanya na The Mafik, huwa wanategemeana. Inapokuja swala la kufanya muziki as solo artist, sometimes watu wanahisi kwamba huwa kuna ugumu wote. Kuna changamoto unaipitia yani unapokuwa unaandaa ngoma zako wewe kama wewe?
Hapana, labda tu mazoea. Hapana, hamna changamoto yoyote kwa sababu mimi ni artist. Nimeanza kufanya before peke yangu kabla sijakuwa The Mafik. Kwa hiyo ni mazoea tu, labda ningekuwa labda na wanangu hapa tungeweza kufanya kitu fulani, ushanielewa. Lakini maisha yanaendelea vizuri na nyimbo ambazo sisi kama The Mafik ziko, ushanielewa. Ni muda tu tutazungumza. Watu waache papara, wasupport kile kilichopo mbele ya macho yao, wasilete maneno, wasiweke vinyongo, kwa sababu vinyongo havitatusaidia wala havitatufikisha popote.
Kuna kipindi mlitease kuhusiana na kijana ambaye alitembea sana mitandaoni, alikuwa anapiga gita. Ikasemekana kama ndo replacement ya the late Mbalamwezi RIP. Of course ile iliishia wapi yule kijana kumweka katika kureplace nafasi ya Mbalamwezi the late?
Tunaweza kureplace nafasi ya Mbalamwezi. Nafasi ya Mbalamwezi itaendelea kubakia vile vile kwenye mioyo yetu, ushanielewa. Labda tu tuchukue kijana mwingine aje afanye, ushanielewa. Lakini mimi sidhani kama hicho ni kitu ambacho ni sahihi. Hakuna nafasi ya, hamna mtu anaweza kuziba nafasi ya ile genius. Rest in peace Mbalamwezi, na Na hamna mtu anaweza kuziba nafasi yake.
Lakini mpango wa kusajili labda kijana mwingine aongeze nguvu The Mafik,
The Mafik haijaishiwa nguvu kiasi hiko, wala haijaishiwa.
kuendeleza mazuri ambayo yanaendelea kufanywa pia.
Ili hatukuweka hiyo ahadi kwamba eti fulani akitoka tutaweka mtu. Hapana, hiyo tu ni dhana ya watu. Sisi tupo na
Bana, muonekano wa kucha ile kupaka rangi sasa hivi ndo ID rasmi kabisa ya Rhino King.
Sizungumzia ID, ni moja kati ya vitu ambavyo mimi ukiniona lazima nikute navyo. Kwa hiyo sio ID.
Lakini imekuja ghafla ikashtua watu.
Ni ghafla kwa sababu watu wameweza kunitambua kwenye hiyo swala juzi, lakini mimi nimeishi hivyo kuanzia miaka ya nyuma. Ni vitu ambazo nilikuwa nafanya tukupaka hizo kwa sababu nimeishi kidogo, ushanielewa? Abroad unaona kuangalia watu vijana wenzio walivyokuwa bright, akili zao zimefunguka, ushanisoma. Ni moja kati ya branding kubwa sana kwenye maisha ya msanii ambaye anajitambua na anajua yuko katika nafasi gani.
Sawa sawa bana, kuna wasanii ambao naamini kwamba wanafanya vizuri lakini wanaangushwa na muonekano.
Muziki sio muonekano, muziki ni just, hiyo ni part tu kwenye mambo ya biashara, lakini kama una talent tu, vyovyote utakavyokuwa wewe utafanikiwa.
Hapo hapo miko na muonekano, sababu unafanya vizuri pia na una muonekano. Wasanii watatu wa Bongo ambao wanafanya vizuri na wana muonekano mzuri ambao naamini yes they are good. Wafezi na wa kiume hivi.
Wako wengi. Wako wengi ambao wana muonekano. Wako wengi.
Watatu tu yani ambao naamini Rhino, sasa mimi nakubali sana the way ambavyo unajibrand, hairstyle kila siku tunaona hivi na hivi. Watatu tu wa kiume ambao naamini bana they are the best, wako vizuri, wana muonekano mzuri, star look.
Star look. Wako wengi. Almost wasanii wote wakubwa wako perfect.
Ogopa kwa mention.
Siwezi, siogopi kwa mention, lakini nadhani yani iko wazi kwamba wasanii wengi wa Tanzania tuko vizuri kwenye upande wa branding. Ushanisoma? Tumejipanga vizuri kuweza kuonesha sura zetu mbele za Watanzania. Kwa hiyo sitaki kulazimisha kuonesha kwamba somebody ndio yuko perfect, lakini wasanii wengi wa Bongo Flava sisi tuko vizuri kwenye upande wa kuweza kujimwambafai.
Neno lolote ambalo ungependa kuambia watu la mwisho ambao labda huenda sijakuuliza ama sijaligusia.
Waweze kunifollow kwenye Instagram account yangu @rhinoking__. Waweze kusubscribe kwenye YouTube ya channel The Mafik, kwa sababu nadhani kama wiki hii haiwezi ikiisha, sidhani kama wiki ijayo itaisha. Sidhani, yani sidhani, labda sio wataniambia nini.
Sawa, thanks for your time.
Thank you.
Haina noma.